Bure.
Ah bwana.
Kapata kiwanja yule, sio bure.
Mnafikia huko tena?
Sio offside, vitu viko wazi. Si mwelewa vizuri. Yule kapata kiwanja sio bure. Kameza filimbi refa kameza filimbi huyu kuna kameza kibendera. Sio bure.
Kwa hiyo kuna haja ya kuweka VAR labda kwa siku zijazo.
Lazima iwepo hiyo. VAR ndio ingesaidia. Sababu ile ni goli. Sababu hatuna VAR, basi tumwachia Mungu, imetoka draw basi. Tunashukuru. Ila tu hawatutambii. Kwa hii mechi ya leo hawatutambii.
Hawezi kuwatambia.
Watakuwa wakimya. Sababu sio mategemeo yao. Mategemeo yao kumwaibisha Simba. Sisi tumekataa aibu. Ufunge mara saba, sisi tufunge mara saba. Tumekataa. Maana tunasema hiyo aibu ni yao. Sasa mechi na wao tena cha mtema kundi watakiona.
Ijayo nyinyi mtakuwa nyumbani sasa.
Ndio maana mechi inakuja sasa kwa kwetu sisi. Cha mtema kundi watakiona. Kina Basegei utaona wanafanya kazi wale.
Ah?
Wana hasira. Watoto wadogo wana hasira, wana kasi. Huyu sio unaona uwanjani bana.
Eh bwana, ile liomba bwana, umeona
Ile mashine inakoboa, inasaga na kukoboa. Unaona pale inavyovuka hapa kati.
Inafanya
Inasaga na kukoboa ile mashine unavyoona pale.
Ile liomba.
Wewe Basegei ndio usiseme kama mashine ya kuchange hela. Ina tu ile mashine. Ile Basegei kama mashine ya kuchange hela inazunguka pale mbele pale. Baka mwenyewe yeye kama mwanamke au mwanaume atazunguka tu baka je. Kwa ile mashine pale unavyoona.
Manake kwa mazingira haya nyinyi mnafurahia tu wachezaji wenu wanavyo.
Tunawapongeza wachezaji wote wa Simba, tuna mpira mkubwa sana. Wametufurahisha wapenzi wao wote wa mpira wa Simba tena leo. Tumefurahi sana. Mungu awape kongore tu. Wafanye vizuri zaidi kwa mbele ya safari.
Manake kwa mazingira haya pengine mnaweza sasa mkaweka mazingira sawia kwenye ligi ya mabingwa ya msimu ujao.
Yaani tunategemea, yani sisi kutoka makundi sio sehemu yetu yani. Kutoka makundi Simba sio sehemu yetu. Hatujazoea kutoka makundi. Simba kutoka robo. Si uelewa? Tunahitaji mwakani tukichukua ubingwa huu. Sawa? Mwakani twende klabu bingwa tutoke nusu, sio robo. Ndio target ya Simba.
Mnataka
tutoke nusu. Yani sio robo.
Sio robo.
Ndio maana tunatarajia kikosi bora zaidi cha kimataifa. Sio cha kitaifa, cha kimataifa. Na bado kuna maingizo mengine yatakuja ambayo Simba anayaandaa.
Yeye pia sasa maingizo mapya.
Ndio kama kuna maingizo mapya yanakuja. Na kuna baadhi ya watu tunatoa kina Soa, tunatoa nje, tunaingiza mashine zingine mpya. Hataki mchezo sasa hivi. Tumeamua kufanya kweli. Tumeacha kuonewa, tumeacha kupewa aibu. Sasa tumeamua kufungua booster. Utaiona Simba inakuja.
Kocha vipi wa Simba? Unamwambia nini kocha wa Simba labda kwa namna ambavyo timu yake imecheza leo?
Kwa kocha iko vizuri. Iko vizuri kwa sababu hata kikosi chake anavyopanga anakuwa hana pressure nacho. Hata sababu yake unaangalia sababu anazozifanya. Afanye sababu kipindi cha kwanza. Anaangalia sababu mpaka dakika 70. Kwamba mtu kweli huyu anahitaji kutoka. Otherwise itoke sababu ya bahati mbaya ya lazima. Hapo sawa. Lakini kama hamna sababu ya lazima, huwa anaangalia uwezo wa kila mchezaji. Timu imeperform kiasi gani? Nafanya hesabu. Unaweza kufanya hesabu karibu timu. Kwa hiyo kocha anatumia akili sana. Kwa sababu nimtoe Chama unaua kiungo. Kwa sababu anaingia atakuwa fit kama Chama alivyocheza leo. Sababu game plan mtu anaongea na game plan. Kwa hiyo kocha ameingia game plan na ndio maana Simba imefanya vizuri. Hata sababu yake unaona sababu alifanya kipindi cha pili kama sababu yeye mradi afanye sababu, lakini hakuwa na ulazima kufanya sababu. Sababu kumtoa Libasegei kumingiza Mpanzu hakuwa na ulazima. Lakini kaona lazima Mpanzu acheze, lazima na wengine wacheze. Ndio maana akafanya ile sababu. Akamtoa Kibabage, akamtia nani? Mligo. Lakini sio lazima mtoe Kibabage. Kibabage alikuwa amefiti mechi ya leo. Na mcheza vizuri kweli mechi ya leo Kibabage. Amepanda anashuka piga cross, mpira mzuri amemzidi. Mshambuliaji wa Yanga.
Kwa hiyo hakuna kulala na viatu leo.
Ya leo ni furaha kwenda mbele. Mtu yote wa Simba leo hakuna anaelia. Kila mtu anafurahi. Tunahitaji Simba hiyo hivi. Huko nyuma tumeumizwa. Tumelia sana. Watu wameumia. Lakini Simba ikitupa furaha kama hivi hata sisi tunafurahi. Waendelee kutupa furaha ili tuweze kuishi kwa amani na furaha.
Sasa mtaani huko sasa wanasemaje bwana mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga?
Wana Yanga hata kuongea hawataki.
Watu wa Yanga
hawaongei kwa sababu Simba ameona tofauti imebadilika. Walihitaji we Simba mdebwedo waipige nyingi. Cha ajabu kuna Simba imebadilika zaidi na tuliwaambia Simba hii imesukwa. Haina muda mrefu lakini itafanya vizuri zaidi na mtakuja kuumia. Na wameona mpira wetu tucheza. Mpira fantastic kwenye umeona. Mpira wa ajabu kabisa. Yanga ametepeta kile idara. Mshukuru Diarra. Narudia na mshukuru Diarra. Kawasaidia sana hawa. Naombe zawadi nyingi za mtoto yule.
Wampe?
Zawadi nyingi kawasaidia sana. Lakini Yanga yote ilikuwa ishatepeta. Kuanzia nyuma mpaka mbele imetepeta Yanga.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans wanaokutazama hivi sasa moja kwa moja?
Nawaambia marefali wacheze fair. Wawe makini sana kuangalia mpira wa Simba. Dabi ujue. Dabi ina watu wengi wanaangalia dabi. Tanzania nzima na nchi za nje wanaangalia dabi. Kwa hiyo marefali wawe makini sana kwenye kucheza dabi.
Kwenye haki mtu mpe haki yake.